Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, jinsi ya kuweza kudesign mishono ya aina mbalimbali. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono pendwa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananisupport, asanteni sana. Mungu awabariki na awatie nguvu, tuendelee kufuatilia TZ Fashion, mishono mizuri yote tunaweka hapa kwa sababu TZ Fashion hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuweka mishono mizuri ambayo inayotoka, watu ambao wanaipenda, ina trendi, basi tunaiweka hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka, mishono ya Afrika kama unataka mishono ya kacha kuijua, mishono ya jumpsuit, mishono ya jeje, mishono ya bwanga, panjabi, kila aina zote za mishono unazozitaka basi zipo hapa TZ Fashion. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili usipitwe na video zetu, lakini pia usisahau kulike, kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki pale utakapokuwa umeshare video hii. Lakini pia mpendwa wangu, nataka tuangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo na kuweza kutaja majina ya mishono hiyo na jinsi gani ya kuweza kudesign mishono hiyo ambayo nimeweza kuiweka siku ya leo. Kwa hiyo tutaweza kupata nafasi ya kudiscuss kwa pamoja, lakini pia kama una maoni, una ushauri, unaweza kuandika hapo chini. Unataka TZ Fashion tufanye kitu gani, unaweza ukaandika hapo chini na sisi moja kwa moja tutafanya vile ambavyo unataka. Asanteni sana kwa wale ambao wana comment, wana like, lakini pia wana share, wanatoa maoni yao. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Twende tukaangalie mishono yetu pendwa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na tutaanzia na mshono wetu wa kwanza ambao ni wa black color, rangi nyeusi. Huo hapo ni short dress. Hii chini kunakuwa kuna wavu, lakini inaweza ikawa ni short dress ama inaweza ikawa ni long dress. Ni vile ambavyo utaweza kuidesign wewe mwenyewe. Lakini kama unataka kudesigniwa na TZ Fashion, basi mpendo wangu, huo ndio uwanja wako. Karibu sana. Niandikie hapo comment mshono ambao unataka TZ Fashion wa kudesignie. Unaweza ukaandika hapo chini, ukaandika nataka mshono wa aina fulani niweze kudesigniwa, au kujua kabisa jinsi gani ya kuweza kudesign mshono huo, na sisi moja kwa moja tutakufundisha. Tukiendea na mshono wetu mwingine, mishono hiyo hapo nimeiweka ikiwa na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo rangi zimekuja za rangi tofauti tofauti. Ni wewe mwenyewe ni vile ambavyo utakavyokuwa unataka mshono wako huo unataka uweje. Kwa wale ambao wanatakaga swaga, kuna hiyo hapo. Hiyo ni bwanga jumpsuit, yani inakuwa chini inakuwa bwanga, lakini juu inakuwa ni jumpsuit kwa sababu inakuwa imeungiwa hapo kwenye tumbo, au ya inakuwa imeungiwa hapo kwenye tumbo. Kuna aina nyingine ya mshono huo hapo. Huu pia unaitwa bwanga jeje, kwa sababu huo wenyewe ulivyo ukiuangalia umeweza kuwekewa kiungio. Kwa hiyo chini kunakuwa ni bwanga, juu inakuwa ni jumpsuit. Kwa hiyo ndio maana tunaitaga jumpsuit jeje. Lakini hizo hapo ni Big Mac, hizo ambazo tunaziona jamani, Big Mac zimerudi. Kwa hiyo hizo hapo ni Big Mac moja nzuri ambazo zimeweza kutoka. Kwa hiyo tujue kabisa kama Big Mac jamani bado zipo na zinaendelea kutrendi. Na ukiwa unafuatilia TZ Fashion, kila fashion ambayo itakayokuwa inatoka basi hautaweza Kuikosa kwa sababu tunachokifanya ni kuweka mishono ya kisasa. Kwa hiyo Big Mac jamani, zimerudi, lakini zimerudi kwa staili mpya, yani tumeweza kuboresha zaidi katika muonekano wake wa fashion. Lakini hizi ambazo nimeweka hapa zote ni jumpsuit jeje, kwa sababu yani hata ukiziangalia muonekano wake unakuwa ni mzuri sana. Hapo tunaona kabisa jinsi muonekano wa hiyo jumpsuit jeje ilivyoweza kukaa. Yani jeje inakuwa ni chini mabwanga makubwa, lakini juu inakuwa kama mfano wa jumpsuit inakuwa inabana. Kwa hiyo hizi ni styling mpya ambazo zimeweza kutoka sasa hivi, hizi ambazo zinakuwa ni bwanga lakini inakuwa ni jumpsuit. Lakini pia kuna aina tofauti tofauti kama hiyo ambayo unaiona hapo juu inakuwa kama ina mfano imeweza kuzungushiwa hapo katika muonekano wake wa kifua kama hivyo tunavyoona hapo muonekano wake kifua. Hiyo nguo inakuwa imebana nyuma, nyuma imeziba, lakini mbele ndio inakuwa iko wazi hivyo. Kwa hiyo ni styling fulani hivi ambayo ni ya kishua, ni styling fulani nzuri ya kupendeza sana. Kwa hiyo hizo zote tuna design vile ambavyo utakuwa unataka na sisi tutakufanyia vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Lakini pia kuna wale watu ambao wanapendaga simple dresses. Nikizungumzia simple dresses ni kama aina kama hiyo inakuwa tu inabana kwenye kifua, tumbo pamoja na hips, inakuwa tu ni simple, haibani sana, haitaiti sana. Na unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo mahali kokote. Unakuta tu chini mtu anakuwa anapasua kidogo, lakini ina muonekano mzuri. Lakini pia hizi ni nguo za wedding. Nguo za wedding kidogo unatakiwa uwe na muonekano mzuri kama hiyo hapo. Kwa hiyo unapokuwa umevaa nguo ya jeje unakuwa na muonekano kidogo mzuri ambao nguo yako ya wedding unatakiwa angalau uweze kuiboresha kwa vile ambavyo utakavyokuwa. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza ukaweka ua la rose au unaweza ukaweka butterfly katika nguo yako na ukawa umependeza sana au una muonekano mzuri. Lakini hizi hapa zote ni nguo ambazo mishono mizuri tu, ambao mishono hii zamani ilikuwa inaitwaga jumpsuit, ilikuwa inaitwaga panjabi, lakini sasa hivi imekuja na kuboreshwa tena upya. Kwa hiyo tumeboresha na kuweza kuita kama mfano wa koti na ina muonekano mzuri. Hizo hapo ni free size, ni dera ambazo ziko free size, ukiziangalia zenyewe muonekano wake. Kwa hiyo unaweza ukaweka au papi kama hivyo tunavyoona hapo, ile tu ni jinsi ya kuweza kuboresha. Outfit nyingine hiyo hapo ni nzuri na ya kupendeza. Upande wangu mimi sina la ziada, tukutane next.